Mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, naitwa Damu Hussein. Iran imeweka hakikisho juu ya kumuua rais mteule wa Marekani. Serikali ya Iran imesema kwamba imeiandikia barua utawala wa rais wa Marekani Joe Biden kwa maandishi kwa kusema kwamba hawapo tayari na hawakuwa na mpango wa kumuua bwana Trump. Hii ni baada ya sekeseke ambalo lilitokea wakati wa kampeni, lakini pia ni baada ya kukamatwa kwa baadhi ya watu wanaodaiwa kuhusika kutaka kumuua rais huyo mteule wa Marekani. Iran iliuandikia barua utawala wa Marekani wa Joe Biden mwezi uliopita ikisema kwamba haikutaka kumuua aliyekuwa mgombea wa urais wa chama cha Democratic wakati huo Donald Trump, gazeti la The Wall Street Journal limeripoti. Iran ilituma barua hiyo ikilenga kupunguza mvutano kati ya Teheran na Washington kabla ya uchaguzi wa Marekani. Walitoa ujumbe huu kujibu onyo lililoandikwa kwa Marekani ikitaka Iran mwezi Septemba kwamba Washington ingezingatia jaribio la maisha ya Trump kama kitendo cha kivita. Wiki iliyopita waendesha mashtaka wa Marekani walitangaza mashtaka katika njama iliyodaiwa kuwa ya Iran ya kumuua Trump na mwanahabari maarufu mpinzani wa Iran na Marekani, gazeti la The Times of Israel nalo pia likaripoti. Trump amekabiliwa na majaribio mengine mawili tofauti ya kumuua mwaka huu, ikiwa ni pamoja na kupigwa risasi kwenye mkutano wa kampeni wakati risasi iliposhika sikio lake. Wiki iliyopita Wizara ya Sheria ya Marekani ilitoa mashtaka hadharani katika kesi iliyohusu jaribio lililozuiwa na Iran la kumuua Donald Trump, mshindi wa uchaguzi wa urais nchini Marekani kwa mwaka 2024 mwezi Septemba. Kwa mujibu wa malalamiko rasmi yaliyowasilishwa katika mahakama ya shirikisho la Manhattan, wakala mmoja nchini Marekani anadaiwa kuagizwa na afisa wa jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran kupanga mpango wa kumuua kiongozi huyo wa chama cha Republican mapema mwaka huu. Hata hivyo, Iran imekanusha na kusema kwamba haikuwa na mpango wa kumuua kiongozi huyo wa Marekani, licha ya kwamba wakati wa utawala wa Donald Trump mwaka 2020 kulitokea mauaji ya moja kati ya viongozi kutoka nchini Iran katika jeshi la IRGC, kwa maana jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Jenerali Qasim Soleimani ambaye aliuawa na inadaiwa kwamba ni mpango uliopangwa na Marekani huko nchini Iraq. Hata hivyo, katika mashtaka ambayo yalikuwa yakielezwa katika siku za hivi karibuni ni kwamba mpango ulikuwa ni kulipiza kisasi kwa Donald Trump ambaye wakati huo ndiye alikuwa rais wa Marekani. Lakini Iran imesema haikuwa na mpango kama huo na imeeleza kwa wazi kwamba haikuwa na mpango wa kufanya mauaji au kulipiza kisasi cha kumuua bwana Donald Trump, rais mteule wa Marekani wakati huu ambaye anatarajiwa kuapishwa mnamo Januari 20 mwaka 2025. Mtazamaji wa The World News, kwa ufupi ndio hayo tuliokuwa nayo, ni kwamba Iran imeuandikia uongozi wa Marekani barua ya kukanusha juu ya kile kilichotajwa kwamba ilikuwa na mpango wa kutaka kumuua bwana Donald Trump. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adamu Hussein.